Unajua, tukiongelea topic ya heshima na jinsi gani kiongozi anaheshimika, lazima tuongelee vitu tatu muhimu sana ambayo kiongozi ataheshimika kwa dhati sana. Moja ni anakuwa mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu, yani hajioni yeye ndio muhimu, na hiyo ni chanzo mojawapo kujenga heshima kwa watu wengine. Ya pili ni upendo. Ukiwa na upendo zaidi yako wewe kwa watu wako unaofuata, hiyo upendo itakujengea heshima. Na ya tatu ni kwamba we hautajali kama mtu amekupongeza, kwako itakuwa muhimu watu wako wapongezwe, wao wafurahi, na ili ndio itakujengea heshima. Kwa hiyo uishi kwa ajili ya wengine na uwe na upendo, unyenyekevu, na usijali mtu akupe pongezi. Ni formula ambayo wewe heshima yako kama kiongozi utaijenga yenye misingi mikubwa sana.